Kuna mambo yamesimama katika maisha yako, yamekuwa hayaendi kabisa. Umejaribu kupambana, umejaribu kuomba, umejaribu kuhangaika huku na kule, lakini bado huoni matokeo. Limekuwa kama jambo ambalo limekuwa ni jaribu kwako. Umekuwa kama mlima katika maisha yako, unawaza itawezekanaje kutoka kwenye jambo hilo. Imefika mahali hata umekata tamaa, umejikatia tamaa, umeona kwamba haiwezekani. Nataka nikwambia kwamba kwa Mungu yanawezekana na maombi ni dawa. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 125 ina maneno machache sana, lakini yako maneno yenye nguvu yanaweza kutia nguvu. Biblia inasema kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hawatatikisika wala kuhangaika, watakaa milele. Kama mlima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Kama milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu akutane na shida hiyo, Mungu akutane na changamoto hiyo, akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia, afanye wepesi wa maisha yako na akutendee yaliyokuwa mema. Hata kama adui alisimama mbele yako ili kukuzuia, basi mkono wa Mungu uliokuwa hodari na wenye nguvu upite katikati ya hao maadui, uende ukaangushe kila kazi za giza, ukaangushe kila malango ya uharibifu, na ukauone mkono wa Bwana na wepesi wa kimungu ukiwa katika maisha yako. Amini kwamba Mungu yuko juu yako, Mungu yuko upande wako, Mungu anaweza kufanya njia, Mungu atatenda tu, na wale wamngojao Bwana watapiga mbio na hawatachoka. Naamini kwamba kila ambalo jambo limekuwa gumu, limekuchosha, uwepo wa Mungu kuzunguke sasa, neema ya Mungu ikuzunguke sasa, nguvu za Mungu zizunguke maisha yako, zizunguke hilo jambo, na ukaone wepesi, ukaone mpenyo katikati ya magumu, ukaone njia katikati ya giza, katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe sasa. Unaweza kainua mkono wako juu na amini kwamba Mungu ataenda kukutendea mema, na amini kwamba Mungu ataenda kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Neno lako nasema Mungu ya kwamba tukungojeao wewe hatutachoka, tukungojeao wewe tutapata tumaini. Na kuomba Bwana, fanya njia mahali pasipokuwa na njia juu ya jambo hili ambalo limekuwa kama mlima kwa mtu huyu. Wewe uliyekuwa mlima mkuu, uliyekuwa nguvu yetu na nguzo yetu, na kuomba Bwana, fanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kila ukame na ugumu uliosimama juu yako kuachie mahali unaponisikia, na kutamkia maneno ya baraka, na kutamkia maneno ya ushindi, na kutamkia maneno ya wepesi. Pokea kibali, pokea wepesi. Mungu akukumbuke, Mungu akumbuke hitaji lako, Mungu akumbuke haja ya moyo wako, akutendee muujiza katikati ya magumu hayo. Ukaone wepesi na mkono wa Bwana katikati ya changamoto hiyo, ukaone nguvu za Mungu zikikufanyia wepesi kwa jina la Yesu. Kila jambo lilokuwa haliwezekani likawezekane kwa jina la Yesu. Kila jambo lilokosa tumaini, pokea tumaini, pokea wepesi, pokea ushindi katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazoshindana na jambo hilo zinyamaze kimya na zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia kibali cha kimungu, na achilia mkono wa Bwana ukutetee, na achilia nguvu za Bwana zikufanyikishe. Pokea ushindi, pokea wepesi katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana wa wokovu ukuokoe, uokoe mahitaji yako, uokoe haja moyo wako. Kila lilokuwa haliwezekani likawezekane tena, kila lilikuwa limefika mwisho likapate njia tena. Nafungua milango, nafungua wepesi, nafungua connection mpya, nafungua kibali kipya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Liko tumaini tena, uko ushindi tena utakaoenda kutokea kwako. Utaenda kuona mkono wa Bwana, utaenda kuona Mungu akikukumbuka. Yeye ambaye aliahidi kwamba atakusaidia atatenda, atakujibia, atakufanyia wepesi. Pokea wepesi, pokea majibu yako, pokea mafanikio yako, pokea matokeo ya haja moyo wako katika jina la Yesu. Yeye aliyesema ya kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Na kataa roho ya kuyumbishwa, na kataa roho ya kutikiswa, na kataa roho ya aibu. Toeka kwa jina la Yesu. Achia mafanikio ya mtu huyu, achia wepesi na njia ya mtu huyu, na kutamkia wepesi, na kutamkia ushindi. Nenda kafanyikiwe, nenda kaone mkono wa Bwana, nenda kaone kushinda, nenda kaone wepesi katika jina la Yesu Kristo. Kila lilokuwa na kurudisha nyuma, lilokuwa na kuyumbisha, adui aliyesimama mbele yako akapigwe, akaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninafyatua kila kazi ya giza na iharibu kwa jina la Yesu. Kila aliyesimama ili kukuchongea, ili kukuharibia nafasi yako, wacha nguvu za Mungu zikapenye kwa jina la Yesu. Kila aliyepanga mabaya juu yako asifanyikiwe, bali mkono wa Bwana ukawe juu yako. Nenda kaone wepesi, nenda kaone ushindi, nenda kaone nguvu za Mungu zikiwa juu yako, nenda kaone amani ya Bwana, nenda kaone wepesi wa kimungu ukiambatana nawe katika jina la Yesu Kristo. Hilo jambo likalete uzima, hilo jambo likalete uponyaji, hilo jambo likalete ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Naamini kwamba Mungu amekuhudumia. Unatamani kuwasiliana nami au kunipa ushuhuda ya kile ambacho Mungu amekutendea, Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Hakika maombi ni dawa. Mungu akubariki na akutie nguvu. Ikiwa bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nenda YouTube andika Maombi ni Dawa, nitatokea pale Pastor Godwin Ndelwa. Subscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Naamini Mungu ataendelea kutendea mema, Mungu atakufanyia wepesi, Mungu atakufanyia njia mahali pasipokuwa na njia. Hivi karibuni kwa neema ya Mungu tunatamani na tunamwomba Mungu atupe wepesi, vipindi vyetu vianze kwenda live kabisa kila siku. Tunatamani tuwe live, huku unaniona na unasikia sauti yangu, itakuwa ya baraka sana mbele za Mungu. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.